La kwanza ni washukuru vijana waliothubutu kuanzisha mradi huu. Huu unakuwa ni utekelezaji wa sera iliyomo ndani ya ilani ya chama chetu kwamba vijana wasipige kelele tu kwamba ajira ajira. Hapa wametengeneza mazingira ya kujiajiri wao wenyewe, tuwapongeze sana. Lakini la pili nipongeze halmashauri. Halmashauri imewawezesha vijana kuwapa ile 10% vijana wanufaike nayo. Milioni 15 ni pesa, na kwa mradi ninavyouona mimi ambaye nachungulia huku ndani ni mradi wa kisasa. Kuna mitungi humu, sio mtungi wa nani kwa udongo, ni mtungi hasa. Kama mtapata bahati ya kuwa mnapenya penya ukichungulia, mambo sio mabaya. Ni mradi mzuri, hata wanachama yani wana kikundi kule kuwepo hapa tu wanapata afya, maana raha lazima ulivyo mradi tu. Niwapongeze sana hawa nao ndugu zetu wanaitwa Heifer International, tuwashukuru pia kwa kuwatia joto vijana hawa kuimarisha mradi wao, kuwaongezea mtaji. Lakini yote kwa yote tuendelee kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu ni ubunifu wake, ni maelekezo yake, na unapomsifu Dr. Samia Suluhu Hassan unampongeza automatic tunakiombea heri na afya chama chetu, kwani ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kazi zinazofanyika zinaonekana kwa macho. Niombe halmashauri, nikiangalia mradi ulipo, kuna watu wengine wanahitaji pia kuhamasishwa, kuwashika mkono kwa namna nyingine. Hapa mradi ulipo, mimi nafikiri mkuu, wakipanda miti ya kivuli na nini, maana mradi ukikua hapa watu watakuwa wanasubiri maziwa hapa hapa, na na hakika mradi utakuwa. Wakitengeneza mandhari, mazingira vizuri, mtu akija anasubiri maziwa, amekaa mahali kwenye kivuli na nini. Huduma ya kwanza ambayo ina gharama kidogo ni upandaji wa miti ya kivuli, miti ya matunda na kadhalika na kadhalika.
Tunawapongeza sana kwanza Heifer International kwa kuwawezesha hao vijana kujisimamia na kujitegemea, kujiendesha kimaisha. Lakini pili, tunashukuru halmashauri kwenye ile 10% kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezielekeza halmashauri zitenge 10% zitoe mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Nafarijika kuona kwamba kikundi hiki ni cha vijana, lakini ndani yake ni mchanganyiko vijana mabinti na vijana wa kiume. Haya yote ni mafanikio na maandalizi mazuri ya kuendelea kuwaimarisha katika mikopo.
Kikundi cha Maziwa Bora Msasa kilianzishwa mwaka 2021 kikiwa na wanachama watano, wanawake watatu na wanaume wawili. Oktoba 2025 halmashauri likitambua kikundi hiki. Mwaka wa fedha 2025/2026 kikundi kiliwezeshwa shilingi milioni 15 na halmashauri kupitia fedha za 10% za mapato ya ndani ya halmashauri kwa mkataba wa miaka miwili. Gharama za mradi. Mradi huu una thamani ya shilingi milioni 42,807,500, samahani, ikiwa shilingi milioni 15 ni mkopo kutoka halmashauri na shilingi milioni 27,807,500 ambayo ni ruzuku kutoka shirika la Heifer International.
Mwenyekiti, nyongeza ya hiyo taarifa yake ni kwamba hiki kikundi kinaendelea kupata mafunzo mbalimbali ya namna ya kufanya ujasiriamali, lakini ya kutafuta masoko, lakini kuendelea kuwawezesha kwa namna tofauti tofauti ambazo wanahitaji. Kwa mfano kwenye jitihada ya kupata maziwa, kuwaunganisha na wale wanao wenye mifugo mingi au wenye maziwa mengi, ili basi kwao iwe rahisi kupata maziwa. Lakini pia baada ya hapo tuna mpango wa wao wenyewe waweze kutengeneza yogurt, kwa sababu hii ni hatua yao ya kwanza, wameanza hawana muda mrefu, lakini tutaendelea kuwawezesha ili waweze kupata namna ya kutengeneza yogurt na kuwaunganisha na kwenye yogurt. Nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari wameshaunganisha mawasiliano na watu, kuna kikundi ambacho kinafanana na wao, lakini wao wana hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana baada ya miezi miwili mitatu wakawa tayari wanaenda kwenye hiyo hatua nyingine. Lakini kwa sasa naona hata wameshaanza kutengeneza na vipeperushi mbalimbali, wamekuwa na mabango, ni katika kuwaeleza wananchi kwamba maziwa yanapatikana hapa. Asante.